Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Fi nnar, Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tukiwa tungali katika mlango ma ala alhadirina ba'da mautihi, mlango unaotufundisha mambo yaliyowajibu kufanywa na wale waliohudhuria maiti ya mwenzi wao baada ya kufa kwake tu. Tukiwa tunaendelea na umuhimu wa jambo la kulipa madeni yake, tunaingia katika alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Jabir ibn Abdullah qal. Hadithi ya tatu katika zile zinazoonyesha umuhimu wa kulipa madeni ya mtu mara tu baada ya kufa kwake ni hadithi iliyosimuliwa na Bwana Jabir ibn Abdullah, amesema mata rajulun, alikufa mtu, faghasalnahu, tukamkosha sisi, wakafannahu, na tukamkafini kwa kumtia sanda, wahannatnahu, na tukamtia manukato kama kawaida anaofanyiwa maiti, wawada'nahu lirasulillah, na baadaye tukamweka maiti huyo kwa ajili ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, haithu tudau aljanaiz, pale pahala kwa dasturi yanapowekwa majeneza ili mtume ajasalie. Ilikuwa ni mwenendo wa Mtume sallama kusalia jeneza nje ya msikiti, labda itokezee dharura ya kunyesha mvua na mambo mengineyo, lakini ni sunna sana kusalia jeneza pahala uwanjani. Na hapo Madina karibu na msikiti wa Mtume palikuwa na eneo maalum huwekwa majeneza hapo Mtume akisalia, inda maqami Jibril, katika sehemu inayoitwa maqamu Jibril. Sehemu hii imewekewa kumbukumbu mpaka leo. Kitembelea msikiti wa Mtume Madina, kuna sehemu inaitwa maqamu Jibril, pahala alipokuwa akipitia Jibril kuingia kwenye hujratu Aisha kuteremka na wahi anapokwenda kwa sura ya kibinadamu. Mpaka leo pahala hapo naitwa maqamu Jibril, na ukifika unaonyeshwa kwamba hii ndiyo maqamu Jibril. Nadhani imeandikwa hasa kwa Kiarabu maqamu Jibril. Basi thumma adhanna Rasulullah, kisha tukamjuilisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama bisalati, kwamba tayari kusali jeneza hili, mwenzetu ametoka duniani huyu, tunakuomba ya Rasulullah uje msalie apate dua yako. Na mtu akipata dua ya mtume, mtume ina maana akisalia jeneza fulani, mtu yule amepata ithbati ya kupata shufaa ya mtume siku ya Kiyama. Basi tulipomwambia mtume, fajaa maana, akaja mtume pamoja na sisi, fatakhatta, akawa mtume anapiga hatua kuja kusalia jeneza. Fatakhatta khatta, akapiga hatua mtume. Thumma qala, lakini baadaye kabla ya kuanza kusalia, ghafla akasema, la'alla ala sahibikum dainan, huenda ikawa juu ya huyu mwenzenu pana deni anadaiwa. Nimekumbukia jambo kabla sikusalia maiti hii, basi huenda juu ya mwenzenu kuna deni huyu. Qalu na'am, masahaba wakajibu ndiyo, lipo kweli deni. Dinarani, anadaiwa dinari mbili huyu. Dinarani, dinari mbili deni lake. Pale pale mtume fatakhallafa, akarudi nyuma, hakwenda kusali jeneza kwa mtu anadaiwa dinari mbili. Kwake mtume imekuwa ni hususia, jambo lililohusiana na yeye kama ni mtume kutokusalia mtu ambaye anadaiwa, lakini ilikuwa inafaa kwa Waislamu wengine kumsalia yule. Akarudi nyuma mtume, qala, akasema sallu ala sahibikum, nyinyi mliobaki salini juu ya mwenzenu huyo, lakini mimi la, madhali pana deni anadaiwa huyo.
Faqala lahu rajulun minna, aliposema hivyo Mtume ikawa yeye mwenyewe anarudi nyuma hasalii, akasema mtu mmoja miongoni mwetu, yuqalu lahu Abu Qatada, anaitwa mtu huyo bwana Abu Qatada. Abu Qatada akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huma alayya, hizo dinari mbili ni juu yangu mimi, nachukua dhamana kwamba nitalipa. Simama bwana Mtume usalie, mimi nitalipa. Huma alayya, hizo dinari mbili ni juu yangu mimi. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, basi akawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, ili kutaka kuthibitisha kwamba utalipa kweli, Mtume akasema, huma alaika wa fi malika, hizo dinari mbili zitakuwa ni juu yako na ni katika mali yako kutolewa. Walmayitu minhuma bari'un, na huyu maiti sisi tuamini kwamba yuko mbali kabisa na deni hili. Huma alaika, ni kweli dinari mbili hizi ni juu yako wewe, wa fi malika, na zitatoka ndani ya mali yako mwenyewe, utakwenda kukopa mtu mwingine. Walmayitu minhuma bari'un, na huyu maiti sisi tuamini kwamba yuko mbali na deni hili. Faqala, akajibu Abu Qatada, naam, nachukua dhamana kwamba ndio. Basi hadithi hii inasema fasalla alayhi, pale pale Mtume akasalia jeneza, lakini atakuja kutoa tanbihi baadaye Albani kwa hadithi hii kwamba akasalia pale kabla ya kulipwa lile deni au lililipwa kwanza halafu akasalia. Lakini kwa hadithi ya Jabir hii, fasalla, basi akasalia juu yake bwana Mtume. Fajaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lakini pamoja na kusalia maiti yule ambaye kishachukuliwa dhamana kwamba atalipiwa deni lake, akawa Mtume idha laqiya Aba Qatada, anapokutana na Aba Qatada aliyechukua dhamana ya kulipa deni hili, yakul, kila akimkuta Mtume anamwambia. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja matamshi thumma laqiyahu min alghadi, kisha akakutana naye bwana Mtume Abu Qatada siku ya pili yake, baada ya kusalia maiti yule ambaye akachukuliwa dhamana kulipwa deni lake. Baadhi ya riwaya imekuja kila anapokutana naye anamwambia, na riwaya nyingine imekuja alikutana naye siku ya pili yake. Faqala, Mtume akamwambia Abu Qatada, ma sana'ta dinarani, umefanya nini kwa dinari mbili Abu Qatada? Ushalipa tayari? Umechukua dhamana mimi nisalie tayari, dinari mbili shalipa zile. Ma sana'ta dinarani? Qala, akajibu Abu Qatada, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innama mata amsi, amekufa jana ya Rasulullah. Nimechukua dhamana amekuwa nitalipa, lakini jana na leo sijapata bado, je, sijakuwa tayari. Innama mata amsi, hakika yeye amekufa jana. Anasema hatta kana akhiru dhalika, mpaka ilipofika mwisho wa siku ile, yani jioni yake, karibu na magharibi. Wa fi riwayati al-ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja thumma laqiyahu min al-ghadi, kisha akakutana naye tena siku nyingine ya pili yake. Faqala, Mtume anamkumbusha zaidi, akamwambia ma fa'ala dinarani, zimefanya nini dinari mbili, shalipwa au mpaka leo bado? Qala, hapo ndipo alipojibu Abu Qatada, qadaituhuma ya Rasulallahi, nimeshazilipa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, hapo Mtume akasema alana, hivi sasa baada ya wewe kulipa dinari mbili, hina baradta alaihi jildahu, ndiyo wakati ambao wewe umeburudisha ngozi yake mwenzio. Ina maana alikuwa katika vukuto kubwa la jahannam, alikuwa detention, rumande, na hapo ni pahala pagumu katika maisha ya kiroho. Anamwambia Mtume alana, sasa hivi baada ya kulipa deni lake, ndiyo baradta alaihi jildahu, umekwisha fanya ubaridi juu yake ngozi yake. Ai, yani bisababi raf'i al'adhabi anhu, kwa sababu ya kuinyanyua adhabu kwake yeye.
Baada wafai daini, baada ya kulipa deni umeondosha adhabu juu yake. Hii ni kuonesha wazi kwamba mtu akifa na deni anakwenda katika hali mbaya akhera. La muhimu kufanywa na wale watu ambao wamehudhuria kifo cha mwenzi wao, kubwa sana lenye faida mno ni kulipa madeni yake. Tena kupita akiuliza hasa katika maeneo yanayohudhuriwa na watu wengi kama misikitini na mwinginemo, kupita ukiuliza hasa ili wamuopoe mwenzi wao na hatari hiyo ya madeni. Hapa hakiingii chochote chingine kuchukua nafasi kwamba kikifanywa ni bora zaidi kuliko kulipa madeni. Hakiingii chochote kama khidma au kusomewa maulidi au kufanyiwa hauli au kungojewa siku 40 afanyiwe kitu kadhaa. Hakiingii chochote bora zaidi. Zile khidma zitasomwa na halua iliwe nyingi sana, na watu pale wakiondoka bado mwenzi wao yuko katika mateso makubwa, hakufanya kitu chenye maana. Yale yote hayakuja dalili kufanyiwa Muislamu baada ya kufa kwake. Lililokuja katika dalili ni kulipiwa maiti madeni yake. Hadithi hii akhrajahu al-Hakim, ameitoa Imam Hakim katika sahifa kadha, wasiyaqu lahu, na huu utungwaji wa hadithi yote nzima ya Jabir ni katika mapokezi yake Hakim, wal Baihaqi na Imam Baihaqi vile vile ameitoa hadithi kwenye sahifa kadha. Wa Tayalisi, na pia bwana Tayalisi ameitoa hadithi hii kwenye sahifa kadha, wa Ahmad bi isnadin hasanin, kwa mategemezi yaliyo mazuri, kama qala al-Haythami, kama alivyosema Haythami kwenye sahifa kadha. Wa amma al-Hakim faqal, ama Imam Hakim amesema hadithi hii sahihu al-isnadi, ni yenye mategemezi yaliyokuwa sahihi. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akaikubali akaiwafik Imam Dhahabi. Wa riwayatu al-ukhra, na kuna riwaya nyingine, ma'a ziyadati indahum, pamoja na maneno mengine yaliyozidi mbele yao maimamu hao jami'an, wote tuliowataja, illa al-Hakim, isipokuwa Hakim yeye hakuzidisha kitu zaidi, illa ziyadatu thania, isipokuwa ziada ya pili, fahiya litayalisi, ambayo hiyo amepokea Tayalisi wahdahu, peke yake. Sasa Albani anatoa tanbihi mbili. Tanbihi yani kutaka watu wazindukane, anawanabihisha jambo pengine wameghafilika nalo. Tanbihani zifuatazo ni habari mbili za kuzinduliwa watu wazindukane. Ya kwanza, habari ya kwanza ambayo anaitolea tanbihi Albani, anasema hii hadithi tuliyokwisha kuisoma sasa ya Jabir, ambayo bwana Abi Qatada amechukua dhamana ya kulipa deni la mtu. Hadithi hii imeonyesha kwamba baada ya kuchukua dhamana Abu Qatada, Mtume kasalia, na ikawa anamuuliza kwa baadaye, ama siku ya pili yake au kila anapomuona anamuuliza, je, zile dinari mbili zile zimefanya nini? Hata hatimaye bwana Abu Qatada akajibu kama nishazilipa. Mtume akamwambia, sasa hivi umeburudisha wewe ngozi yake mwenzio, kwa sababu alikuwa katika adhabu. Anasema Albani, afada hadha alhadithu, imefidisha hadithi hii, anna qadaa Abi Qatada lidaini, ya kwamba kulipa Abi Qatada deni ile, kana baada salati nabii, kulipa kule kulifanyika baada ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ala almayiti, baada ya Mtume kusalia juu ya maiti ile. Ndivyo hadithi inavyoonyesha. Maana Mtume alikuwa akimuuliza Abi Qatada siku ya pili yake, je, zimefanya nini dinari mbili? Ina maana kwamba alikuwa kishasalia. Anasema Albani, wa hadha mushkilun, jambo hili ni mushkil, kwamba Mtume kasalia kabla ya kulipwa deni lile ni mushkil, si kitu ambacho kinaweza kikaachiwa kipite bila kutiwa maneno. Kwa nini mushkil? Anasema Albani, faqad sahha an Abi Qatada, kwa hakika imesihi kauli sahihi kutoka kwa Abi Qatada mwenyewe ambaye aliochukua dhamana ya kulipa deni lile. An Abi Qatada nafsihi, imesihi kutoka kwa Abi Qatada nafsi yake, annahu qadahu qabla salati, kwamba deni lile alililipa kabla ya sala, kama sayati, Kama itakavyokuja maelezo yake, kama sayati dhikruhu, kama utakavyokuja utajo wake habari hii, fil mas'alati 55 faqrati waw, katika masala ya 55 kwenye paragrafu ambayo imeanzia wau, itakuja mbele huko kwenye nambari 55 habari hiyo kwamba Abi Qatada anathibitisha kwamba alilipa deni kabla ya mtume kusalia, ndipo mtume akasalia. Anaendelea Albani anasema, fa in lam tuhmalu alqissatu ala taaddudi, ikiwa kisa hichi hakikuchukuliwa juu ya idadi ya visa vingi, labda iwe kuna tokeo jingine limetokezea, lakini kama tokeo lenyewe ni hili hili alochukua dhamana Abi Qatada, ikiwa ni hilo hilo, basi hatari yake ni kwamba kijulikanacho ni kwamba alilipa kwanza Abu Qatada ndipo mtume akasalia. Lakini kama kuna idadi ya visa vingi, basi anasema fa in lam tuhmalu alqissatu ala taaddudi, ikiwa kisa hichi hakikuchukuliwa juu ya idadi ya visa vingi, fa riwayatu Abi Qatada asahu, basi riwaya ya Abi Qatada ndiyo sahihi zaidi min hadithi Jabir, kuliko hii hadithi ya Jabir tuliyozungumza sasa. Katika masnadi yake, katika kuchungwa mategemezi ya hadithi, hadithi ya Abi Qatada mwenyewe ni sahihi zaidi kuliko hii ya Jabir. Lianna fihi, kwa sababu ndani yake hadithi hii Abdullah ibn Muhammad, kuna mtu mmoja anaitwa bwana Abdullah bin Muhammad kwa hadithi ya Jabir hii, ibn Uqail. Bwana huyu wafihi kalamu, ndani yake pana maneno mengi yanatiwa, hakubaliki katika wanaotoa hadithi za Mtume, si mtu mashuhuri, kuna dosari fulani ndani yake, watu wametia maneno, wamerecommend watu kwamba huyu sisi tatia walakin, lakini kama itakavyokuwa, wa huwa hasanul hadith, ni hadithi nzuri, fima lam yukhalaf fihi, pale palipokuwa hapakukhtilafiwa ndani yake, inabaki hadithi kuwa ni sahihi. Wa amma ma'a almukhalafati, ama panapotokezea khitilafu, falaisa bihujjatin, haiwezekani hadithi kama hii kutiwa hoja ikathibitishwa kwamba Mtume alisalia kabla ya kulipa deni. Kisha anasema Albani, wallahu a'lam, mimi nimeeleza hivyo, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi. Anazidi kuweka ugumu au anazidi kusisitiza kwamba bwana Mtume ilikuwa ni hususia kwake hasalii kabla ya maiti kulipwa deni lake, ili na kuonyesha zaidi kwamba jambo la kulipia maiti deni lilikuwa muhimu sana kwa Mtume. Hiyo ni tanbihi ya kwanza. Ya pili, tanbihi ya pili, afadat hadhihi alahadith, zimefidisha hadithi zote tulizozitaja katika kuhimiza jambo la kulipa deni la maiti. Zimefidisha hadithi anna almayita yantafi'u biqada'i ad-daini anhu, ya kwamba maiti ananufaika kwa kulipiwa deni yeye, ananufaika kwa kuondoka kwenye adhabu, kama Mtume alivyosema kwamba sasa hivi umeburudisha wewe ngozi. Na hadithi ya nyuma tumeona darasa zilizopita, Mtume baada ya kutokezea mtu kulipa deni anasema kwamba sasa ndiyo mmemuondoa mwenzenu kwenye adhabu, au anasema muondoweni mwenzenu kwenye adhabu kwa kumlipa deni lake, kama tulivyoona katika darasa za nyuma. Moja kwa moja hadithi hizo zinafidisha kwamba maiti ananufaika kwa kulipiwa deni lake, walau kana min ghairi waladihi, hata kama huyo aliolipa deni la maiti si mwanawe aliyemzaa. Hakuna shaka hadithi zinaonyesha wazi wazi maiti ananufaika kwa kulipiwa deni hata kama aliyelipa deni si mwanawe. Kainuka Abu Qatada tu basi anachukua dhamana ya kulipa deni, basi Mtume anatoa ushahidi kwamba sasa hivi umeburudisha ngozi yake. Wa anna alqadaa, na kwamba kule kulipa deni yarfa'u aladhaba anhu, kunaondosha adhabu kwake yeye maiti. Maiti ananufaika kwa deni hata kama limelipwa na yule ambaye si mwanawe, na kwamba kulipa deni kule kunaondosha adhabu kwa maiti. Hadithi zimetoa faida hiyo. Fahia, basi huku kunufaika kwa maiti kulipiwa deni, min jumlati lmukhassisati, Ni katika jumla ya mambo ambayo ni khususia, khasun. Hizi ni kesi zinaitwa special case, sio mambo yote watayoyafanya watu wengine min ghairi ya kuwa mwanawe mtu kwamba maiti ataweza kunufaika nalo jambo lile. Wa hadha fahiya min jumlati almukhassisati, kunufaika maiti kwa kulipwa deni lake na mtu mwingine asiokuwa mwanawe ni katika mambo ya khususia. Hizi ni kesi maalum. Kwa nini? Liumumi qawlihi tabaraka wa taala, kwa sababu ya mkusanyo wa tamko lake Mwenyezi Mungu. Tamko la Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani limekusanya hali zote. Kama hii itakuwa imefaa, basi itakuwa ni khususia, ni kesi maalum. Tamko la Mwenyezi Mungu linasema wa an laysa lilinsani illa ma saa, na haiwi kufaidika kwa mwanadamu ila kutokana na juhudi yake aliyofanya mwenyewe. Na yule mwanawe ina maana ni katika juhudi yake mwenyewe, mali yake, damu yake, amelea yeye, kafundisha yeye, kataabika yeye. Kwa hivyo mwanawe vile vile ni katika min sa'i. Tamko la Mwenyezi Mungu hili, tamko ambalo linaitwa umumiyan, limekusanya kwamba hafaidiki mwanadamu ila kutokana na juhudi yake, mpaka awe katenda jambo jema duniani alipokuwa hai ndio afaidike. Lakini kufaidika maiti kwa kulipwa deni, na hata kama si mwanawe, inaonyesha kwamba hizi kesi ni kesi maalum, kwani tamko la Mwenyezi Mungu limekusanya wa an laisa lilinsani illa ma saa. Haya maneno anazungumza Muhammad Nasruddin Albani kama ni tanbihi, kama kwamba anazindusha akili za watu. Anaendelea kusema waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ukiacha aya Qur'ani hii iliyofunga mambo yote kwamba hafaidiki mwanadamu ila kwa juhudi yake mwenyewe, pia kuna kauli ya Mtume vile vile inayotoa mambo kama hayo. Mtume anasema idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin, anapokufa mwanadamu huwa zimekatika amali zake ili kumpatia thawabu akhira, ila kama ametenda mambo matatu au moja katika hayo. Anasema alhadith, hiyo hadithi ipo na imeendelea kutaja hayo mambo yenyewe. Hadithi inajulikana kwamba rawahu Muslim wal Bukhari, ameisimulia Muslim na Bukhari. Bukhari ameitaja fil Adab al-Mufradi, kwenye kitabu chake alichokiita Al-Adab al-Mufrad. Kitabu hicho inshallah tutapokuwa tayari kufungua maktaba yetu hapa, kipo msikitini, watakaopenda kukiona watakiona. Wa Ahmad, na vile vile Imam Ahmad ameitaja hadithi hiyo vile vile. Walakin alqadaa, Albani anaendelea sasa, lakini jambo la kulipiwa anhu, yeye maiti, shay'un, ni jambo fulani. Watasadduqu anhu, na kutolewa sadaka maiti, shay'un akhara, ni jambo jingine. Kulipiwa maiti ni jambo jingine na kutolewa sadaka jambo jingine. Haya maneno anazungumza Albani kwenye hii Ahkamul Janaiz, anatoa dalili zake mwenyewe, katoa hii kama tanbihi ili wale wanaodhania moja kwa moja kwamba namtolea sadaka maiti, namtasadaka maiti, hakuna proof kwa kitu asichofanya yeye maiti kwamba atapata faida. Labda zije habari khasun, zije kwa dalili kamili kutoka kwa Mtume kwamba hii ni kesi maalum, kulipiwa deni ananufaika maiti. Kulipiwa deni ni jambo fulani, watasadduqu anhu shay'un akhar, na kumtolea sadaka maiti ni kitu kingine. Fa innahu, kwani hakika ya kulipiwa deni, akhasu, ni jambo lilohusishwa zaidi, mina tasadduqi, kuliko kutolewa sadaka. Kutolewa sadaka si kitu ambacho kinaingia katika hizi kesi maalum hizi. Waqad naqala ba'duhum, na kwa hakika wamenakili, wamepokea maneno wakayaandika baadhi ya maulama, wamenakili al-ijma' kwamba yapo makubaliano ya maimamu wote au maulama wote ala wusuli sadaqati, juu ya kufika sadaqa ila almayiti, kwa maiti, mutlaqan, moja kwa moja. Anasema ninayajua hayo, wamenakili baadhi yao Al-ijma' kwamba kuna kauli ya pamoja ya makubaliano ya maulama ala usuli sadaqati, juu ya kufika sadaka ila almayiti mutlaqan, kwa maiti moja kwa moja. Anasema Albani maneno hayo, fa in sahha dhalika, iwapo yamesihi hayo kama ni ijma'i, fabihi, sina ukindani mimi, tutasema kwamba sahihi imesihi. Wa illa, lakini yakipelelezwa hayo, ipo kweli kauli kama hiyo? Na kama haikusihi hiyo, fal ahadithu allati waradat fi tasadduqi, basi hadithi zote zilizokuja kuhusu jambo la kutoa sadaka anhu, kumtolea maiti, innama muriduha fi sadaqati alwaladi, hakika kuja kwake zimekusudiwa sadaka ya mwanawe, anil walidaini, ya mtoto kuwatolea wazazi wawili, baba na mama, sio mtu mwingine yoyote tu yule. Anasema hadithi zote zilizokuja katika jambo la kumtolea sadaka maiti zimekuja kuonyesha utoaji wa sadaka wa mtoto kuwatolea wazazi wake wawili. Wa huwa min kasabihima, na huyo mtoto asili ya kunufaika na sadaka yake akifanya kwa ajili yao, kwa sababu wazee wawili ni katika chumo lao yule mtoto. Min sa'ihima, ni katika juhudi yao, binafsi alhadithi, kutokana na maelezo ya hadithi ya Mtume moja kwa moja. Kwa hivyo anaendelea kusema Al-Albani, fala yajuzu qiyasu al-gharibi alayhima, haifai hapa kutiwa rai ngeni juu yake mambo haya, juu ya mambo mawili haya, baina ya kulipia deni maiti na kutoa sadaka. Anasema hakifai hapa kiasi kigeni kutiwa hapa, li'annahu qiyasun ma'a al-farik, kwa sababu rai hiyo kama italetwa hapa itakuwa ni rai ambayo imekuja pamoja na kutenganika baina ya vitu viwili, kulipia deni na sadaka, vitu mbalimbali. Kama huwa dhahirun, kama ambavyo linavyojionyesha waziwazi jambo lenyewe. Wala qiyasu sadaqati ala alqada'i, haiwezi kabisa kuingia rai ya kiasi cha sadaka juu ya kulipia deni. Liannaha a'ammu, kwa sababu hiyo sadaka a'ammu minhu kama dhakarna, ni katika jambo lilokusanywa kwa yote na aya ya Qur'an, hadithi ya Mtume, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, limekusanywa ndani yake. Walaallana natakallamu, na huenda sisi tukayazungumza mambo haya, an hadhihi almas'ala, kuhusu habari hizi, bishai'in min at-tafsil, kwa kitu cha upambanuzi, tutazungumza waziwazi habari hii fi akhir alkitabi, mwisho wa kitabu hichi. Huko mwisho wa kitabu atataja maneno, kuna mlango maalum kati ya bid'il janaiz, mambo ya uzushi katika mambo ya mazishi, anasema huko nitaeleza. Walaallana natakallamu, na huenda tukazungumza an hadhihi almas'ala, kuhusu mambo haya, kuhusu kufaa au kumfikia maiti kunufaika kwa kutolewa sadaka na mtu mwingine aliyokuwa si mwanawe. Huenda tukayazungumza haya bishai'in min at-tafsili fi akhir alkitabi insha Allahu ta'ala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa anaendelea kuendelea zaidi na kuonyesha umuhimu wa kumlipia maiti. Hizo zilikuwa tanbihi mbili. Tanbihi ya kwanza, amezindusha kwamba hadithi ya Jabir imeonyesha Mtume alisalia kwanza kabla Abu Qatada kulipa deni ya mtu. Anasema kwamba hili ni mushkili kwa sababu Abi Qatada imesihi kwake yeye mwenyewe kwamba alilipa kwanza kabla ya kusalia, labda matokeo haya yawe mbalimbali. Lakini kwa tokeo hili tokeo maarufu linajulikana hili. Siku Mtume alipouliza kwamba huyu mtu ana madeni, alipoinuka Abu Qatada kwamba mimi nitalipa, ni tokeo lenye kujulikana hili. Lakini kama kuna mengine, hili la kwanza na hili la pili, basi asema hapo sina tokeo ndani napo. Lakini kama habari yenyewe ni hii, basi Abi Qatada atakuja kueleza mbele Albani kwamba alilipa kwanza kabla ya kusalia Mtume deni kwa maiti mwenye deni. Uzindushi wa pili ni kuhusu kunufaika kwa maiti kwa kulipiwa deni, hata kama kalipa aliyekuwa si mwanawe, lakini jambo hili haliwezi kukaa pamoja. Alhadithu rabi', hadithi ya nne katika hadithi zihimizazo mambo ya wajibu kufanywa na wale ambao wamehudhuria mauti ya mwenzi wao, na katika yaliyo muhimu zaidi ni kuhangaika kulipa madeni yake ili wamuokoe na kuteswa. Hadithi ya nne, an Jabirin aidan, ni kutokana na Jabiri vile vile Anna abahu, ya kwamba baba yake Jabir, istashhada yauma Uhud, alikufa shahidi siku ya vita vya Uhud. Wataraka sita banatin, na akawaacha watoto wanawake sita. Wataraka alaihi dainan, na akawacha juu yake deni adaiwa baba yake, 30 wisqan, kiasi cha makanda 30 ya tende. Fashtadda alghuramau fi huquqihim, basi wakafanya ugumu wale wenye kudai kuhusu haki zao. Mara kwa mara wanakwenda kwa wale warithi kudai haki zao, alghurama. Fashtadda alghuramau, basi kidogo wakafanya tashdid, wakawa wanadai mara kwa mara wale wenye madeni, fi huquqihim, kuhusu madeni yao, wale wenye kudai kuhusu madeni yao, haki zao. Falamma hadarahu jaddadu nakhli, alipomhudhuria yeye Jabir yule mtu ambaye kazi yake ni kupalilia mitende, ambaye naye pia anadai kwa baba yake. Anasema Jabir alipolihudhuria deni lake kwamba anadai, ataitu Rasulallahi, mimi moja kwa moja nilimwendea mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, faqultu, nikamwambia ya Rasulallahi qad alimta, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe mtume umeshajua, anna walidi, ya kwamba baba yangu istashhada yauma Uhudin, amekufa shahidi siku ya vita vya Uhud. Wataraka alaihi dainan kathiran, na amewacha juu yake deni jingi. Wa inni, na mimi uhibbu an yaraka alghuramau, napenda wakuone wenye kudai, napenda kutane nao face to face, bwana mtume, uso na macho, wakuone wewe, labda tutapata salama kidogo, kule kudaiwa itakuwa kunapungua pungua, kwa sababu umetokeza mwenyewe bwana mtume. Mimi nitapenda wakuone hawa. Qala, akasema bwana mtume kumwambia Jabir, idhhab, nenda Jabir, usishughulike na mambo hayo. Fabaidir, ukachambue chambue kula tamrin, kila tende ichambue chambue vizuri, ala hiddatin, juu ya kuitengeneza kwa usafi kabisa. Fafaaltu, mimi nikafanya hivyo, naenda kaitengeneze tende vizuri sana kabla ya kuipandikiza kwenye ardhi, isafishe sana. Kafanya hivyo, nikafanya. Thumma da'autu, kisha nikamwita mtume. Faghada alaina, akaja siku ya pili yake mtume, hina asbaha, kulipokucha. Falamma nadharu ilaihi, basi wale watu walipotizama kwenye tende ile au kwenye tende zile ambazo mimi nimezifanyia vile vile mtume alivyofanya, ughiru bia, kwa hakika mimi niliemewa, niliona leo hapa nitakashifiwa mbele ya mtume hapa. Wale watu wamekuja na sura ambazo hazipendezi, wanadai vibaya. Ughiru bia tilka saa, kwa hakika niliemewa mimi na saa ile, lakini nilifanya kama mtume alivyoniambia. Falamma raa ma yasnauna, mtume alipoona wanaoyafanya wale watu kushikilia mno katika kudai, atafa haula a'dhamiha, alizunguka bwana mtume pambezoni mwa ile chungu ya tende iliyokuwa kubwa zaidi, baidaran thalathan, kwa mizunguko mitatu, huku anasoma maneno maalum. Pana chungu za tende zimewekwa hivi, kaniambia mimi nikachambue chambue kwa pale nikasafishe, nikaenda nikafanya kama nilivyofanya. Lakini siku ya pili kufika pale, wale wenye kudai wamefika na nyuso zao si nzuri. Nikaona hayo mambo leo, mimi leo hapa nitapata tabu kweli. Lakini mtume alipowaona vile walivyokaa wenye kudai, akazunguka kwenye chungu ile kwa kubwa zaidi ya tende kiasi mara tatu hivi. Wadaa fi thamariha bilbarakati, akaomba kwenye matunda yale kwamba Mwenyezi Mungu ayatie baraka. Thumma jalasa alaihi, kisha mtume akafanya kukaa juu yake. Thumma qala, kisha akasema, udu ashabak, sasa waite hao wenzako wanaokudai tayari, waite tuwapimie hichi hichi kilichopo, tuanze na hii chungu ambayo imeizunguka mimi. Fama zala yakilu lahum, basi Jabir anasema hajaacha mtume kuwapimia kila mmoja na sehemu yake anaodai. Kila anaokuja pale anapimiwa, pishi lako ngapi bwana? 12, pima.
Anampimia, zimetimia, zimetimia, njoo mwingine, zako ngapi? Unadai 10, pima. Fama zala yakilu lahum, basi hajaacha mtume kuwapimia kila mmoja na sehemu yake anaodai, hatta adda Allahu amanata walidi, mpaka akalipa Mwenyezi Mungu amana ya mzee wangu. Amanata walidi ay wasiyatahu, yani amana yenyewe ni wasia wake, iyahu, waliomuhusia Jabir, biqada'i daini anhu, kwamba ajitahidi akifa baba yake amlipie madeni. Kama tulivyoona nyuma, tumezungumza ya kwamba sijui kama katika darasa hii au katika darasa ya Sirat ibn Hisham, labda itakuwa Sirat ibn Hisham, labda ni kwamba alisema yule baba yake Jabir, bwana Abdullah, alimwambia mimi sioni vingine isipokuwa nitauawa katika vita hivi. Nadhani katika riadha ilipita hadithi. Sijioni vingine ila nitauawa kwenye vita hivi. Mwanangu, nakuhusia, hao ninaowaacha nyuma ni watoto wanawake, sikupenda mimi watoto wanawake kuhangaika, wewe ndio mwanamume peke yako, jitahidi mwanangu, deni deni bwana, deni bwana, si kitu mimi kufa shahidi, deni langu litanitesa. Kwa hivyo alimuhusia sana mwanawe, alimwambia ninajiona ninakwenda kufa katika vita hivi mimi, mauti shanamia nishayaona, siponi, sivuki. Na ikawa vile vile kama alivyosema, alipoingia kwenye medani haikuchukua rauni kubwa sana, alipigana kishujaa sana na akauawa shahidi. Na Mtume alimwambia Jabir, usihuzunike sana Jabir juu ya baba yako, inna Allaha lam yukallim ahadan illa min warai hijabin, Mwenyezi Mungu hajasema na mtu yoyote ila nyuma ya pazia. Walakinahu kallama abaka biduni hijabin ya Jabir, lakini amesema na baba yako bila ya pazia. Jabir, usilie sana, nakupa bishara kwamba baba yako mtu mkubwa mno. Fakaifa kana dhalik, ilikuwa vipi mpaka akapata nafasi kama hiyo yeye? Lamma mata shahidan, alipokufa shahidi vita vya Uhudi, wakati nafsi yake ni roho, basi Mwenyezi Mungu alimwambia tamanna alayya u'tika ma tashau, shahidi tamani, tamani utakacho kwangu nikupe upendacho. Fa ana malikul mulki wa malikul muluk, mimi ndio mfalme wa wafalme na ndio nilomiliki kitu kitu. Akatamani yule bwana Abdullah arejee tena duniani akauawe mara nyingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoyaona. Atamanna an auda ila dunya liukhtala fika maratan thaniya, ninachokitamani zaidi mimi ni kwamba nirejee tena mara pili duniani nikauawe kwa ajili yako Mwenyezi Mungu mara nyingine ya pili, nishaona raha. Mwenyezi Mungu akamwambia laqad sabaqa alqawlu minni annahum ilayha la yarji'un, limeshathibiti tangu mimi limeshatangulia tamko langu kwamba huko watu wakifika huko harejei tena. Lakini akatetea bwana Abdallah akasema wali ukhbir ashabi, na ili nikapate kuwapa wenzangu habari bima ana fihi min an-na'im al-muqim, kwa yale niliyoyakuta huku katika neema zenye kuendelea milele. Mwenyezi Mungu akamwambia ana ukhbiruhum bidhalik, hilo ni jambo ambalo mimi mwenyewe nitawapa habari. Ndipo ilipoteremka aya katika surat Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Hii aya imeteremka baada ya vita vya Uhud, na ukisoma kwa Ali Imran utaikuta iko katika matokeo ya vita vya Uhud, imewekwa pale pale. Wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza matokeo ya vita vya Uhud, kuwalaumu masahaba jambo walilolifanya la kuvunja amri ya Mtume, utaikuta hiyo aya imekuja katikati ya maelezo hayo. Tayib, basi anasema Jabir, hajaacha Mtume kuwapimia pale, anawapimia tende ile, hatta adda Allahu amanata walidi, mpaka Mwenyezi Mungu akalipa amana yote ya baba yangu. Wa ana, na mimi, wallahi radhin, na hapa kwa Mwenyezi Mungu niko radhi, an yuaddi Allahu amanata walidi, kwa kule kulipa Mwenyezi Mungu amana ya mzazi wangu niko radhi. Wala arji'u ila ikhwati ila akhawati bitamratin, wala nisirejee kwa dada zangu hata na tende moja. Ni radhi ndugu zangu wanawake, nikamwambia leo fungeni mkaja tusile kitu. Lakini baba ameshatoka katika hilaki, Niko radhi kurejea kwa dada zangu wanawake, wala arji'u ila akhawati bitamratin, nisirejee kwa dada zangu na hata tende yoyote. Basi anasema fasallamtu wallahi albayadira, nikazitoa na hapa kwa Mwenyezi Mungu chungu zote za tende zile, kullaha hatta inni andhuru, mpaka mimi nikawa ninaiangalia ila albaidari, kwenye ile chungu ya tende, alladhi alaihi rasulullahi, ambao juu yake mtume aliikalia ile juu ya makanda iko alifanya kama kuikalia ile. Baada ya kuzunguka mizunguko mitatu na huko anasoma dua, nikaiangalia chungu ile. Anasema kaannahu lam yanqus tamratun, kama kwamba haikutoka hata koko moja ya tende. Na washapimiwa wenye kudai tende zao wenye pishi kadha kadha. Nilipoitupia macho ile nikaikuta iko pale pale kama kwamba haikupungua kitu. Lam yanqus tamratan wahidatan. Basi fawafaitu ma'a rasulillahi, ilipofika magharibi nikatekeleza pamoja na mtume siku ile almaghriba, sala ya magharibi. Fadhakartu dhalika lahu, nikamtajia mtume habari ile ama leo bwana mtume umefanya mambo makubwa sana, muujiza uliopita leo mkubwa, sio maskhara. Nimeona mengi kwako, lakini leo umefanya mambo mengine makubwa. Fadhahika, mtume akacheka akasema, ashhadu, nashuhudia mimi mwenye anni rasulullah. Katika riwaya nyingine sema nashuhudia kwamba mimi mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, kisha mtume akasema, iti Aba Bakr, hebu mwendee Abu Bakar wa Umar na Umar, fa akhbirhuma, ukawape habari hii ya tokeo la leo, na wao vile vile wajue habari hii. Nilipowapelekea habari, faqala, wakasema wawili hao Abu Bakar na Umar, laqad alimna, sisi bwana tumeshajua, idh sanaa rasulillahi, kwa kuwa mtume atakwenda kufanya vile pale, ma sanaa, yale aliyoyafanya, tumejua sisi, ansa yakunu dhalika, kwamba yatakuwa hayo. Sisi tukingoja matokeo tu bwana. Wewe umeona hayo kwa siku moja, sisi tumeona mengi wenzako baba. Yeye ana nafasi nyingine kwa Mwenyezi Mungu huyo. Mambo yake mengi ya miujiza yametokea zamani. Kuna pahala pengine mtume katia mkono kwenye kiriba ngozi ya mwanamke mmoja wa kishirikina vitani, wanakwenda vitani, wapita jangwani, kiu masahaba wanakwenda kutoa roho. Akatokea mwanamke wa kishirikina njiani, akamwambia bibi, tusaidie maji. Akamwambia wallahi, hii ndio nilicho nacho na nyinyi kama hivyo mlivyo, hakitofanya chochote hichi, bora mniachie mnisamehe wanangu. Mtume akamwambia nipe tu mama, hivyo hivyo. Kwa kushikiliwa sana akatoa bibi yule. Bwana mtume katia mkono, huku anasoma maneno yake maalum. Alipoutoa mkono utafikiri pipe ya mfereji 2 inches zimefunguliwa, inchi mbili, sio half inch wala 1 inch. Utafikiri ni pipe ya mfereji ya inchi mbili imefunguliwa, yatoka maji kama hivyo. Masahaba walioko pale zaidi ya maelfu wanakwenda vitani, wakatumia maji yale kuondoa kiu zao, na mengine wakachukua akiba mpaka walipotosheka. Mtume anauliza hakuna mwenye haja zaidi? Basi tena akafunga mwenye mtume mkono wake, kama manda zako, kama umeshuhudia hayo, sisi tumejua kama mtume kakwambia kwamba tende kafanya hizi kadha kadha, halafu ajazunguke pale mtume akalie kidogo, tulijua sisi kwamba itakuwa hivyo. Ansa yakunu dhalika. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Bukhari kwenye sahifa kadha, na vile vile wasiyaqi ma'a ziyadati lahu, na huu utunganisho wa hadithi pamoja na ziada wake yeye Bukhari. Warawahu binahwihi Abu Daud, na akasimulia hadithi kama hii vile vile Abu Daudi kwenye sahifa kadha, wa Nasai, na Imam Nasai hadithi kama hii kaitoa kwenye sahifa kadha, wa Darimi sahifa kadha, wa Ibn Majah sahifa kadha, wal Bayhaqi sahifa kadha, wa Ahmad sahifa kadha. Tena Ahmad kaitoa hiyo mutawalan, kwa urefu sana kuliko hivi, wa mukhtasaran, na kuna wakati mwingine kaitoa kwa ufupi. Wa fihi inda Ahmad ziyadatin, na ndani yake Ahmad amezidisha mambo mengine mengi yametokezea, kathira, mengi sana ziada. Lam uriduha, mimi sikuzileta hapa ziada hizo, khashyata al-italati, kwa kuogopea kwamba ningesema maneno mengi marefu.
Na sisi tunazungumza hapa umuhimu wa kumlipia deni maiti tu, lakini kama sikuogopa hayo.